Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kutazama alhamzatu, kwa maana hamzatul istifham litasdiq, kwa maana hamzatul istifhami li atasdiqi, kwa ajili ya kusadikisha. Tunakwenda sawa? Darsa lililopita tumesoma alhamzatul istifhami litasawur, leo tunasoma alhamzatul istifhami litasdiqi, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wahuni wanaposema sema huko katika mitandao, kakosea yule. Sasa kukosea kuna maajabu jamani, kukosea kuna ajabu, kukosea kuna ajabu, kwa sababu kukosea anakosea mtu yoyote duniani. Hata huyo anayesema anakosea, ye mwenyewe anakosea vile vile. Sasa unashangaa nini yani kukosea? Mimi nilikuwa najua hajui, ukisema hajui afadhali, lakini anakosea. Kukosea ni kitu cha kawaida sana kwa mtu yoyote, labda manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi wanadamu, yoyote yule ambaye anasema unakosea, ukiamua na wewe kusema nafuatilia sasa zile klipu zake nitoe makosa, au kosi, utapata mengi tu. Ndio wanadamu jinsi tulivyo, na ndipo panapopatikana tofauti baina ya kiumbe na muumba, kwa sababu muumbaji hana mapungufu, lakini viumbe wana alkamalu lillah. Sawa, ukamilifu ni wake Allah tabaraka wa taala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo leo tunakwenda kutazama at-tasdiq. Nini maana ya hamzatu tasdiq? Tunaposema watasdiqu huwa idraku wuqu'i nisbati tamma baina shay'ain au adami wuqu'iha. Wataalamu wa balagha wanasema tasdiqu ni nini? Wanasema huwa idraku wuqu'i nisbatin tamma, nako ni kutambulika kutokea kwa mnasaba, tena mnasaba wenyewe uliokamilika, baina shay'aini, baina ya vitu vingapi? Maana yake ni kutokea tukio lenye mnasaba uliokamilika baina ya vitu vingapi? Hiyo ndio inaitwa at-tasdiq, kwa maana kusadikisha, sawa? Au adami wuquiha, au kukosekana kutokea kwa jambo lenyewe husika. Tunaona sawa? Tasdiqu ni kutokea kwa jambo ambalo lina mnasaba baina ya vitu vingapi? Viwili, au kutotokea kwa jambo ambalo lina mnasaba baina ya vitu vingapi? Tunaona sawa? Na lengo la kuyasoma masomo haya ni ili unapoletewa aya kutoka ndani ya Qur'an au ukaletewa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, au ukaletewa maneno ya wana wa vioni, kwanza yatazame yale maneno yamebeba nini na nini, ili utafsiri ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio fasaha. Kinyume cha kuwa na fani hizi ndio utakuwa unaleta makelele na vurugu. Tunaelewana vizuri eh? Haya, kisha wakasema watu wa balagha, waalam, na utambue, anna idraka wuqui nisbati au adama wuquiha, na utambue ya kwamba kule kutambulika kupatikana kwa mnasaba wa tukio au jambo au vitu. Waalam, na utambue, anna idraka wuqui nisbati, ya kwamba kule kudiriki kupatikana kwa nini? Kwa mnasaba, au adama wuquiha, au kukosekana kupatikana kwa mnasaba wa vitu viwili, kama yusamma tasdiqa, kama jinsi ambavyo ilivyo huko ndipo kunakoitwa nini? Atasdiqa, kusadikisha. Maana kusadikisha mnasaba wa tukio au kukataa mnasaba wa tukio, hiyo ndio inaitwa nini? Atasdiqa, kwa mujibu wa watu wa balagha. Tunaona sawa? Lakini wayusamma hakaman, wakati mwingine inaitwa hakaman. Kwa lazima uwe na maarifa ya kujua hamzatul istifhami litasdiqi ni wakati gani inakuwa tasdiqun hakaman, na ni wakati gani inakuwa tasdiqun liisnadi au sanadan, wa tasdiqu iqa'an, wa tasdiqu intizaan, wa tasdiqu ijaban au salban, katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo kuna wakati hiyo hamzatul istifhamia litasdiqi inaitwa nini? Hakaman, yani imekuja pale kwa ajili ya kuhukumu nani aliyoenda. Sawa? Maana yake hivi ni Ali ndio alienda, sawa? Hivi ni Ali ndio amekwenda. Kwa hiyo inawezekana ikaja hakaman kwa ajili ya kutoa hukumu, sawa? Lakini wa isnadan inawezekana ikaja kwa ajili ya isnad, sanad, wa iqaan kwa ajili ya tukio, wa intizaan, sawa, kwa ajili ya kuepusha jambo fulani, wa ijaban, na inawezekana ikaja kwa ajili ya ijab au salban, au kwa ajili ya kukanusha. Tunaona sawa? Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo lazima unapoitazama ile hamzatul istifham, tazama ikiwa ni hamzatul istifhami litasdiqi, maana yake ni vema kabisa ujue ni tasdiqun hakaman au isnadan au iqaan au intizaan au ijaban au salban. Lazima uifahamu kwa ufasaha, ndipo unaweza kufasiri maneno ya Allah, unaweza kufasiri maneno ya Bwana Mtume na hata maneno ya wana wa vyuoni kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Tunaelewana vizuri? Ukikosa hizi fani ndio unaleta mauzauza. Sabbih isma rabbikal a'la, unasema msabihi Mola wako aliye juu. Mola wako aliye juu. Ukiuliza juu yenyewe juu ni ipi? Unaambiwa juu mbinguni, juu mbinguni. Alafu tena sio mbinguni tu, juu mbinguni, mbinguni juu ya arshi, juu mbinguni juu ya arshi, juu mbinguni juu ya arshi. Wewe unaelewa mzee? Yaani ni juu mbinguni alafu juu ya arshi, juu mbinguni juu ya arshi. Maana yake hata huyo msemaji mwenyewe hana uhakika huyo Mungu mwenyewe uko juu kwenyewe ni wapi. Ukimuuliza nini maana ya juu, anakuambia ni kila kitu kilicho, yaani mbingu maana yake ni kila kitu kilicho juu ndio mbingu yenyewe. Kama ndio hivyo eh. Kwa hiyo juu ya mti ni mbingu. Kwa hiyo tukisema Mungu ndio yuko kule juu ya mti unasemaje? Ni juu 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 ya arshi, juu ya mbingu, juu ya arshi. Maneno gani ya hivi jamani? Sio, naelewana vizuri eh? Kwa sababu gani hawa jamaa wamekosa hizi fani?
Kwa hiyo hata satellite nayo siko mbinguni, na maana ipo kwa Mungu.
Naona kazi hiyo, hata satellite iko karibu na Mungu, ndio maana analeta taarifa huku. Ni hatari shekhe. Mzee Amar kagundua kitu sahihi kabisa, satellite iko sasa. Kuna watu wanapima ukaribu wa Mwenyezi Mungu, wanapima na masafa, kwa maana masafa yale ndio yanamfanya Mungu awe karibu. Maanake Mungu ana masafa ya umbali.
Wallahi ni hatari sana kuwa na akida za namna hii, ni shida jamani. Lakini ukimsoma Ibnu Jamaa yeye anasema walipotawanyika Uislamu, baada ya Uislamu kuwa umetawanyika, wakaingia watu ambao hawajui tasarifi lugha, yani zile tasarifu, yani sarfa za lugha, mabadiliko ya maneno ya kilugha hawajui. Kwa kukosa kujua zile tasarifi za kilugha, sasa wakawa hawajui neno haqiqatan ni yepi na majaz ni yepi, kinaya ni ipi, istiara ni ipi, hadhfun ni ipi, idhimar ni ipi, wakakosa kujua. Kwa kukosa kujua sasa, matokeo yake ndiyo pakazaliwa watu wanaitwa mujassimun, wanamtia sura na kumtia mwili nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe ukisikia tu Mungu yuko sehemu, jua tayari kashapewa mwili. Kwa sababu mwili ndio una, yani sifa ya mwili ni sifa ya kukaa katika vinavyoitwa sehemu. Iwe sehemu hiyo ni juu ni sehemu, iwe ni chini ni sehemu, iwe ni mbele ni sehemu, iwe ni nyuma ni sehemu, iwe itakavyokuwa ni sehemu tu. Na mwili ndio wenye sifa ya kukaa sehemu. Ndio maana utawakuta masahaba wa Bwana Mtume Muhammad akiwemo Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, katika aya za namna hiyo alikuwa yeye hafasiri dhahiria, ima aiache vile ilivyo au afanye taawili. Wallahi ni hatari sana. Tunakwenda sawa? Kwa lazima hivi vitu mtu uwe navyo ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Usipokuwa navyo hivi vitu ni matatizo matupu katika jamii. Alafu bahati mbaya unaweza ukajiona unajua sana, kumbe maskini, mtihani mkubwa. Haya, wanasema watu wa balagha, wayakthuru tasdiqu fil jumali lfi'liya, na hamzatul istifhami litasdiqi zinakuwa nyingi sana katika sentence au jumla ambayo inaitwa jumlatul fi'liya, sentence ya fi'liya iliyoambatana na vitendo. Sawa? Na kakaulika, kama vile maneno yako ukisema hivi, ahadhara al-amiru, je, amefika kiongozi? Ahadhara al-amiru, je, amefika kiongozi? Hii inaitwa alhamzatul istifhami litasdiqi, ni hamza ya istifham kwa ajili ya tasdiqi. Sasa tasdiqi nini? Imma ipatikane nisbatu, yani uqui nisbati, ipatikane ile mnasaba baina shay'aini, baina ya vitu vingapi? Kufika au kutofika, ndio vitu vyenyewe hivi. Tunakwenda sawa? Inaitwa alhamzatul istifhami litasdiqi. Sawa? Anasema tustafahamu an thubuti nisba, hufahamishwa kwa kutumia hamza hii ambayo ni istifahamu atasdiqi, an thubuti nisba, kuthibitika kwa ule mnasaba, wanafiha au kukataa kuthibitika kwa ule mnasaba. Ima maana huyu amenasibishwa katika kufika, amiri amenasibishwa na kitendo cha kufika, amiri amenasibishwa na kitendo cha
Kufika.
au amenasibishwa na kitendo cha kutofika. Tunaelewana vizuri? Ndio maana wewe unauliza ahadhara al-amiru, sawa? Je, amefika amiri? Kwa majibu sasa yatakujaje? Sawa. Wa fi hadhihi alhala, na katika hali ya namna hii, yujabu bilafdhi naam au la, hujibiwa kwa tamko kusema naam, kafika au la. Sawa. Manake naam in urida alithbat, kama itataka kufanyaje? Kuthibitisha. Wala in urida nafyu, na la kama itakuwa inakusudiwa kufanyaje? Kukanusha kuto kufika kwake. Ndio nasema neno la, hajafika, au naam, amefika, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inapokuja sentensi lazima kwanza uitazame sentensi hii imekaaje, hii hamza ni hamza gani, ni tasawur au tasdiq? Tunakwenda sawa? Haya, kisha anasema yaqilu tasdiqu fil jumlati lismiya, hamzatu istifhami tasdiqiya zinakuwa chache sana katika jumlatul ismiya. Nahau, mfano ukisema hivi aliyu musafirun, hivi Ali ndiyo aliosafiri? Aliyu musafirun, hivi Ali ndiyo msafiri? Sawa. Wayamtaniu an yudhkara maa hamzati tasdiq, na huziwiliwa au wayumtanau Na huziwiliwa an yudhkara ma hamzati tasdiqi, kutajwa pamoja na hamza ya tasdiqia. Muadilu, huziwiliwa yule anaitwa nani? Muadil. Muadil ni yule ambaye anakuja baada ya neno am. Tunaona sawa? Muadil ni yule anayekuja baada ya neno nini? Am. Sawa. Ahadhara Aliyu am Hasanun. Je, amekuja Ali au Hasani? Hii am, alafu neno hili Hasan, huyu ndo anaitwa muadil kwa sababu amekuja baada am. Ahadhara Hasanun, sawa, am Aliyu, i am, huyo Ali anakuwa muadil. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ikiwa hamza tu tasdiqia inaziwiliwa kuletwa nini? Muadil ambaye atakuja baada ya am, kama mathala, kama jinsi ambavyo alivyoweka mifano, ahadhara al-amiru aliyu musafirun. Tunaona sawa? Fa in jaat am, ikija neno linalotambulika kama am baada ha, kwa maana baada ya hilo neno am, yani baada ya hii sentesi, qudirati munqati'a, hapo inakadiriwa hii ni am munqati'a, iliyokatika, haiji kwa maana ya am we mzee, sawa. Watakunu bimaana bal, inakuja kwa maana ya bal. Bal ina maana unasema lam yaji, sawa, fulanun bal fulan, hakuja fulani isipokuwa fulani ndo alokuja. Yani tukio la kuja liko pale pale, bali tunakanusha kuja kwa mtu. Tunaelewana vizuri? Ndio ikija bal inakuwa na maana hiyo, hakuja fulani isipokuwa aliyokuja ni fulani. Tukio la kuja lilikuwepo, lakini mjaji sio huyo alofikiriwa, aliyekuja ni mwingine. Katika hali za namna hiyo ndio inaitwa am munqati'a. Kwa hata ile am lazima uitazame pia, ni am gani? Munqati'a, sawa, imekatwa, haina kazi. Ikiwa munqati inabadilika kutoka katika maana zake za asli inakwenda katika maana ya bal. Tunaelewana vizuri? Hao ndo watu wa lugha. Usipoijua lugha unaweza ukachanganya. Yadullahi fauqa aidihim, mkono wa Mungu uko na mikono ya watu. Ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote yule ambaye atakayeyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, anasema kuntu sam'ahu, nitakuwa ni sikio lake ambalo mtu huyo anayosikilizia. Yaani Mungu ndio sikio la mtu. Lakini kadhalika akasema nitakuwa ni mkono wake anayepambania kwa mkono huo. Mungu atakuwa ni mkono wa mtu. Lakini kadhalika nitakuwa ni mguu wake, yani Mungu atakuwa ni mguu wa mtu. Hivi tafsiri za ajabu ajabu hizi, huyo Mungu katika hali za namna hii sitakuwa mtihani, maanake watu wote ni miungu sasa kwa staili hiyo. Wallahi ni hatari kubwa. Sasa ndio maana lau kama utakuwa na fani hizi, basi bila shaka utakuwa una uwezo wa kufasiri kila kitu kikakaa mahala pake. Ndio maana maimamu waliamua maneno ya namna hii kuyaacha jinsi yalivyo, Wakaacha jinsi yalivyo, wakafanya imma tafwid au wakawa wanafanya ta'wil katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ikiwa am munqati'a, basi watakunu bimaana bal, inakuwa kwa maana ya bal, isipokuwa kakaulihi, kama vile maneno ya wataalamu wa balagha wanasema, walastu ubali baada faqdi ya malikan amauti anaa am huwa alana waqi'u. Naona mambo hayo, anasema walastu ubali, wala mimi sikuwa ni mwenye kujali, baada faqdi ya malikan, baada ya kukosa ufalme. Nimepambana nipate ufalme nikafanyaje? Nikaukosa. Au baada ya kukosa utawala nikawa mtawala nikakosa. Amauti anaa am huwa alana waqi'u, je, umauti wangu umeenda mbali, lakini naona sasa hivi kama umefika karibu umauti. Kwa hiyo am ina maana ya bal huwa Alana waqi'u. Kwa hiyo hii am wakati huo inaitwa nini? Munqati'a, bimaana ye bal. Sawa, ndio anasema walastu ubali, sikuwa mimi ni mwenye kujali, baada faqidiya malikan, baada ya kukosa ufalme au utawala. Amautia, je kifo changu naa kimekwenda mbali baada ya kukosa nini? Ufalme. Am huwa alana waqi'u, lakini kifo hicho kwa sasa hivi ni chenye kunifikia. Maana kule kukosa ufalme ndo kifo chenyewe. Si unanielewa? Ndio maana ikasema am, hii am ikiwa na maana ya nini? Bali, lakini kwa kukosa tayari shakufa mimi. Watu wa balagha walikuwa na maneno ya hatari hawa. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya sasa lazima uitazame hii hamza, inakuwa alhamzatul istifhami litasawur, ni hamzatul istifhami tasawuria. Amautia naa am huwa alana waqi'u walastu ubali, sikuwa ni mwenye kujali, baada faqdiya malikan, baada ya kukosa ufalme, baada ya kukosa kuwa mtawala. Amauti ya je umauti wangu na umeenda mbali baada ya mimi kukosa. Am huwa alana waqi'u, au ndo nipo katika umauti wenyewe maanake, lakini ndio nipo katika umauti wenyewe, kwa sababu ningepata ufalme ndio ningekuwa hai, nimekosa ufalme ni sawa na aliyekufa katika hali za namna hii. Hao ndio watu wa balagha. Kosa maneno haya ukienda kwa wazee wa neno kwa neno watakuletea matatizo hapa, watakuletea shida wazee wa dhahiria. Sasa lazima mtu uwe na hizi fani, ndipo unaweza kufasiri maneno ya Allah vizuri, ukafasiri maneno ya Bwana Mtume vizuri, ukafasiri maneno ya wana wa vioni fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme tu Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na niwazindueni tu vijana wangu ni kwamba hivi sasa kuna, kama jinsi tunavyosema, kuna watu wamejitokeza kuradi radi wala radi kila kona. Sasa hivi mtu anaradiwa Yusuf Diwani, ishara ya dhahiri kabisa Yusuf Diwani kawashinda maarifa na kawashinda hoja, kwa sababu mnawezaje kuradi watu 7, 8, 10, 15 na wengine wanaradi kwenye comment. Genge la watu linaradi kwenye nini? Kwenye comment. Ishara ya dhahiri kabisa, wazi kabisa, hoja mmeshachemka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tu kwa mazingira hayo. Sisi tuseme tutaendelea na darsa zetu, tutaendelea kutoa taaluma na maalumati vizuri kabisa, na kipindi chetu kile cha Uwahabi mtandaoni kitaendelea kama kawaida katika kutazama yale yanayojiri huko maduniani inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyinyi mkiona kuna mtu au watu wameweka halakat, wana vipindi kabisa kwa ajili ya kumzungumzia Yusufu Diwani, jua mambo haya mawili: Yusuf Diwani ni mwiba kwao, ndio maana hawatoki mdomoni. Lakini jambo la pili, huyo Yusufu Diwani mwenyewe atakuwa ni mtu ambaye bila shaka wanaona kupitia yeye watakwenda mjini, yani ndio wanatafuta umaarufu kupitia Yusuf Diwani. Na mimi kwa kuwa nishashtukia hilo, sina mpango wa kumpeleka mtu duniani mzee, baki huko huko gizani tu, sema we kimya kama sikuoni kama sikuoni mzee. Na ukipuuzwa, maana yake watu washakuona material yako, watu washakuona maarifa yako, ujuzi wako, huyu ni wakupuuzilia mbali, ndio maana yake. Sasa lazima umzungumzie mtu mwenye brandi kubwa ili na wewe angalau uonekane onekane.
Maneno yanasema kimya ni jibu la mjinga.
Yalla. Sah. Mmoja katika wasemi anasema hivi, asumtu lughatul kalami wa sautuha aliya la yasmauha illa dhawi laqli assalim. Anasema siku zote ule ukimya ni lugha ya maneno. Yaani mtu akikukalia kimya unamtukana, unamuongelea kiajabu ajabu, alafu yeye anakukalia kimya, ni lugha ya maneno. Tena lugha yenyewe ina sauti ya juu sana, sauti yake ni kali mno, lakini sauti hiyo hawezi kuisikia ila wale wenye akili sawa sawa ndio wanaweza kuisikia. Kwa hiyo sasa hivi sio wakati wa kuwajibu wahuni. Sasa hivi sio wakati wa kuwajibu wahuni. Sasa hivi ni wakati wa kuwapa lugha yenye sauti kali sana, Lakini lugha hiyo watakayoielewa ni wenye akili peke yao. Wajinga na mambumbumbu wataendelea kuwa hivyo hivyo katika ujinga wao.
Wamechoka kuja moja moja, siku hizi wameunda tume.
Wamshaunda tume yani.
Tume ya uchaguzi.
Hatari. Sasa Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atunusuru kutokana na vitimbwi vyao, maana watu wana vitimbwi hatari. Wana vitimbwi hatari. Wakishawashinda kwa hoja, wanachokifanya wao wanafanya ule uadui sasa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Au katika hao jamaa hao mawahabi, mimi nina marafiki zangu wengi tu, mawahabi wenye akili sawa sawa, wanaojitambua na wanaojielewa wengi tu. Tunaongea, tunacheka, tunakula, tunalala, yani mambo mengi sana tunafanya. Ikifikia kuna jambo ambalo tunashirikiana ambalo wao wanaona hili silo, basi wakati huo wanakaa pembeni, na mimi ikifikia wakati kwao kuna jambo naona hili silo, na mimi wakati huo nakaa pembeni. Lakini hatutukanani, hatulumbani, hatupigani, hatusemezani vibaya. Kwa nini? Ndio Uislamu ulivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Hizi fani wengi hawana. Utakuta mtu anajiproud tu. Ikifika wakati wa kuzitumia hizi fani ndio pale utaona sasa kama huyu hamna kitu. Tutaki hiyo, tunataka hapa mwanachuoni gani kasema. Kwa hiyo kanuni hizi zimeshakuwa hazitakiwi tena wakati huo. Tunataka mwanachuoni gani? Alafu mwanachuoni anakuambia hivyo ni yule anayemtaka yeye katika maneno aliyoyasema yanayounga mkono ya kwake yeye, ndio huyo mwanachuoni. Akiwa tofauti na yale ambayo anayataka yeye, anaitwa amepinda. Mwanachuoni kapinda huyo. Yaani hawana adabu hata kidogo. Kumwita Imam Shafi kapinda, hawaoni haya. Kumwita Imam Ahmad ibn Hanbali kapinda, hawaoni haya. Kumwita al-Imam al-Baihaqi kapinda, hawaoni haya. Kumwita al-Imam an-Nawawi kapinda, hawaoni haya. Ni watu wa Fakhruddin Ar-Razi kumwita kapinda, hawaoni haya wala hawaoni vibaya. Sasa unataraji kama una uwezo wa kuwasema ama bwana wakubwa wamepinda, wewe ndio utabaki salama? Hawa ni watu wa hovyo, ndio maana yake. Lazima uwe na adabu na nidhamu. Imam Ahmad kasema jambo, ati mtu anapindisha pindisha hivi, anapindisha pindisha hivi, eti ili mradi ionekane kwamba hichi anachosema yeye ndio cha maana kuliko cha Imam Ahmad ibn Hanbal au kuliko cha Imam Abi Hanifa, kuliko cha Imam Malik. Basi wewe ni mtu wa namna gani sasa? Unaambiwa kasema Imam, anaacha pale mtu aliposema imamu huyu, anasema Yusuf Diwan, Yusuf Diwan. Anaacha wakati Yusuf Diwani kanukuu ya Imam Nawawi, kanukuu ya Imam al-Baihaqi. Ungekuja wakasema huyu Baihaqi kapinda, ungekuwa amesema kitu cha maana sana. Anakuja kuletea mtu maneno ya Ibn Taymiyyah wapi na wapi. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa darasa litakalokuja tutaendelea kupopotoa, maana sisi ni wazee wa kupopotoa na tunapopotoa kisawasawa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi sio wakati tena wa kulumbana na wahuni, kwa sababu kuna watu zaidi ya 10 wanamradi mtu huyu katika mada hii wakati huu katika. Sasa kuna haja gani na watu wa namna hii katika genge hili? Maanake mmeshindwa, ndio maana sasa ndio maana yake mnafanya kolabo yani. Wallahi, yani kuna wengine ukiwasikiliza unabakia kusikitika tu. Unabakia kusema da, mpaka huyu tena. Unabakia tu kusema Allahumma ighfir lahu warham, kashajifia huyo.
Alafu hawana majina.
Hawana majina. Tatizo na hilo pia tatizo lingine. Hawana majina. Kwanza hawaonekani, hawajulikani. Pili, majina yao hatuyajui. Wana majina ya watoto zao tu. Abu fulani, abu fulani, baba fulani, baba fulani. Ndio nini sasa? Baba fulani kwako huko kwa mkeo. Ndio maana yake. Baba fulani kwa mkeo huko. Ndio baba fulani. Sisi tukuite baba fulani wewe kwa sababu gani? Yaani tukawa tunalumbana baba fulani, baba fulani. Baba fulani ndio nini? Si mauzauza. Kwanza hizi ni tekniki mbaya sana. Nitakuja kueleza kwa nini abu abu hizi. Siku moja nitakuja kuzieleza. Kwa nafikiri katika kila kimvuli cha wema wanaokaa pale ni wema tu. Sikuna watu wanavaa niqabu wanaenda kuibia mabenki huko. Siwe tena, wengine ni wanaume kabisa. Sio hata wanawake. Kavaa niqabu na baibui na anajuba, ukimwona hivi unasema mwanamke kusha kazi. Kumbe mwizi. Tena anakuibia hatari kabisa. Lakini mavazi aliyovaa yanatambulisha kile anachokifanya.
Kwa hiyo abu hizi ni hatari. Unaongea na mtu humjui, yeye anakujua. Ukutana naye pia anakujua. Wewe ukutana naye humjui. Sasa kuna haja kuongea na mtu wa namna hiyo? Inshallah. Da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Nakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi tunayofanya ikiwa tunapata thawabu Mola wetu, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa huruma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.